Usikose burudani kibao, pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.
Tupo na Dominic Salamba, mwanamichezo mwenzangu. Habari yako kwako mtazamaji wa PMTV. Leo tupo naye hapa kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu kuhusiana na yale ambayo yanaendelea katika anga zima la kimichezo. Lakini kubwa zaidi, kabla sijaendelea, nataka nikwambie wajanja wenzio wapo PMBet. Hakikisha kwamba unabashiri kupitia PMBet, na sasa hivi wamekuja na promotion yao mpya ambayo huko ni pesa tu ambazo zinatoka. Yaani kwa wale ambao wanaweka mikeka yao kupitia www.pmbet.co.tz, basi una nafasi kubwa ya kushinda pesa juu ya pesa. Utashinda pesa mkeka wako, lakini kuna pesa nyingine kwa wale ambao wanacheza zaidi na wanapata nafasi ya kukaa ndani ya dashboard. Basi tu draw ikija kuchezeshwa, wewe ni miongoni mwa watu ambao utaondoka na pesa ambazo zinatoka na PMBet. Kwa wale ambao wanatumia kiswaswadu ni nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Sasa leo tunayo mengi ya kuzungumza hapa, ikiwemo na masakata mbalimbali yanayoendelea. Tunafahamu sasa hivi kuto kuelewana kwa wekundu wa Msimbazi Simba kunaendelea, mtazamo wake analiona lipi katika hili, lakini Young Africa wamemtambulisha X Factor wao Stephane Aziz Ki amerejea tena katika soka la Bongo chini ya timu ya Young Africa. Dominic Salamba nipo naye hapa, tutamsikiliza kwa yale ambayo anayazungumza. Kwema?
Niko vizuri kabisa.
Siku nyingi.
Nzuri za kwako?
Kwema mimi.
Mambo yanaendaje?
Poa.
Za mwaka mpya?
Kwa nini mwaka mpya? Kwani hatujaonana mwaka wote?
Mwaka wote uko umeanza sija.
No, tumeonana bwana.
Mwaka jana ilikuwa 2025 mwishoni. 26 sijakuona.
Umesahau.
Kwa hiyo nikwambie tu Happy New Year. Kwa sababu hainaga muda, yani hata kama ikiwa mwezi wa 10, ndio mnakuwa mmeonana.
Baadaye sijabadilika.
Vile vile. Ah, kidogo umenenepa.
No. Okay, kuna mengi lakini yanaendelea huko. Nataka tuzungumze kwa yale ambayo yanaendelea kwenye anga la kimichezo haswa kwa hapa nyumbani. Kwanza kabisa, Dominic, hapa kati Simba amepitia migogoro mingi zaidi katika dirisha hili la usajili. Licha ya kufanya usajili bora, lakini mashabiki wamekuja juu kwamba hawajaridhishwa na viwango vya wachezaji wao, haswa baadhi ya wachezaji ambao wanawamention kama kina Doumbia na wengine wengi ambao wanaendelea kuwataja hawajaridhishwa na viwango vyao. Kwa namna ambavyo ulivyoitazama Simba kwenye michezo yao ya kwanza ya kirafiki ile ya CECAFA mpaka kwenye mechi ya kwanza ya ligi kuu ambayo wameshinda na ile mchezo wa ngao ya jamii, umekitazamaje kiwango chake na umewatazama vipi kuelekea msimu huu mpya wa ligi kuu?
Nafikiri ujue hapa kuna changamoto mbili. Kuna changamoto ya kwanza unaposema hawajaridhishwa ukilinganisha na nani? Yaani leo hii ukiassume kwa mfano kungekuwa hakuna Yanga, si ndio? Yanga haipo. Hiyo kauli ya kutokuridhishwa isingekuwepo. Hiyo kauli ya kwamba kiwango chao kikoje isingekuwepo. Kwa hiyo kinachowapa shida sio aina ya usajili waliofanya, ila kinachowapa shida ni kile ambacho anakifanya Yanga ukompea na ambacho wao wanachokifanya. Hiyo ndio changamoto kubwa.
Wao wanajilinganisha wao na Yanga na kwamba wenzao ni bora zaidi.
Na ni lazima kwa sababu mpira ni mchezo wa ushindani na bingwa ni mmoja, whether iwe ni klabu bingwa, iwe shirikisho, iwe kombe la ligi. Kwa hiyo sasa ukiangalia mashabiki wa Simba, kinachowaumiza ni kwamba wakiangalia wenzao wanavyosajili, alafu wakaangalia timu yao, ndiko shida inapoanza. Wakiangalia wenzao wanavyocheza, wakaangalia timu yao, ndipo shida inapoanza. Kwa hiyo shida ni ile Yanga ambavyo wameseti standard kuanzia kwenye signing fee zao pamoja na namna ambavyo timu imekuwa ikicheza. Hapo ndio kwenye changamoto kubwa ambayo inatokea. Kwa hiyo na basically kwa sababu ukiangalia Yanga ameweza kudominate katika misimu hii mitano sita. Kwa hiyo kila msimu Simba unapokuwa unaanza ni lazima uhakikishe kwamba wanakuwa na kikosi ambacho kinazidi au kufanana na ubora wa kikosi cha Yanga. Lakini kwa ukiangalia unagundua kwamba sio sawa tu. Mfano angalia Yanga wanakuwa wanamchukua Shalulile. Sawa? Kwa profile yake hauhitaji kuzungumza maneno mengi. Yaani sio mpaka mkae chini unajua ipita huku nenda kwenye YouTube, yaani ukishajua tu Shalulile tayari unajua, sio mpaka uanze kusimulia alikuwa sio MVP kama mwaka juzi sio alikuwa na nini top scorer akaumia sio akambeba, havipo. Kwa hiyo imekaa iko very clear. Wewe unakuja unamchukua Doumbia. Mwenzako anakwenda anamchukua Ziki ambaye tena ni hahitaji maelezo mengi ya kumzungumzia. Watu washamuona msha. Unaona kuona unamchukua si nani nani si nani si ni Kalesto, unaanza kutafuta mwaka gani mwaka gani, unajua eh. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo inaleta mashabiki waanze kupiga kelele na kuona kwamba hawawezi kupata kile ambacho walikuwa wanakitarajia. Kwa hiyo in short ni kwamba Yanga ubora wao ndio unawaingiza Simba katika matatizo.
Binafsi, Dominic, ukiangalia Simba hii ambayo inalalamikiwa sasa hivi ikiwa bado mbichi kabisa toka isajiliwe na ile Simba ya mwishoni ambayo watu wengi ilirudisha matumaini na hata mashabiki wa Simba walisema kwa Simba hii kama tunaelekea hivi msimu ujao basi kuna kitu ambacho kitaenda kutokea. Ipi ni Simba bora kwako? Ile ya ilomaliza msimu mpaka ikachukua kombe la CRDB pamoja na la Muungano, ama Simba hii ambayo imefanyiwa marekebisho?
Hakuna hata moja ambayo ni bora kati ya zote mbili.
Hakuna Simba bora kati ya zote.
Lakini ukizikompea zenyewe, ile ilikuwa na afadhali kuliko hii.
Simba ile ya msimu ulioisha
Ilikuwa na afadhali kwa sababu ya mapungufu ambayo Yanga alikuwa ameyaonyesha. Si unaelewa?
Yaani ilikuwa bora kwa sababu Yanga ilikuwa na mapungufu.
Mapungufu. Na iko na ambacho walikosea, na niliwaambia kwamba watafanya kosa kubwa sana wakiamini timu yao imejipata na wakaendelea nayo kama ilivyo, wakasahau kwamba Yanga alikuwa ameshuka kiwango. Unaona? Yaani ukiangalia mwisho wa msimu wachezaji wengi wa Yanga walikuwa wamechoka, na kwa sababu hawakufanya usajili mzuri katika msimu uliopita ule. Kwa hiyo ililazimika mwalimu au walimu watumie kina Maxi, wakina Mudathir, wakina Duke Abuya, wakina Mwamnyeto ambao walikuwa wametumika sana. Kwa hiyo ikafika hatua wakawa na excessive fatigue. Sasa wakati wana fatigue, Simba wakawa katika ubora ule wa kawaida. Kwa hiyo watu wakaona kwamba kama Simba wakaona kama Simba amejipata na wakaamini hivyo.
Walikuwa wa kawaida.
Ndio maana unaona kwamba wakaja mtu kama Chama wakamwongezea mkataba na wengine wengi waliokuwa nao. Lakini katika hali ya kawaida nikuulize tu in simply tu, yani wala hutumii kutaka kutumia nguvu. Golikipa una Kasari. Yaani ukiamua kuwapanga, chukua golikipa wa Simba, wa Yanga, wa Azam na wa Singida. Utagundua wa kwanza ni wa Yanga, wa pili ni wa Azam, wa tatu ni wa Simba. Yaani kama yaani wa Simba anakuwa watatu, Singida anakuwa wanne.
Wa Singida wote.
Yaani kama unaamua kupanga bila kuangalia timu. Njoo namba 2. Chukua safu ya Yanga ambayo ina ya Okwasi, ina Kibwana Shomari. Alafu njoo ya Azam. Njoo ya namba 2, njoo ya Azam ambayo kuna kina Mwaikenda wale, si ndio kina Sadio. Njoo ya Singida, njoo ya Simba. Utagundua Yanga wa kwanza, wa pili Azam, wa tatu Singida, wa nne Simba. Yaani kama unaamua ku point mchezaji. Njoo kushoto. Wewe wakati ukiwa una Mligo, sawa, una Mligo, alafu una nani yule, una Nickson Kibabage. Mwenzako anaboka, ana Mohamed Hussein. Nenda Azam ana Pascal Msindo, sio na nani. Nenda Singida kuna kina wale yule ile to nani yule walimtoa kutoka kule Al Hilal. Utagundua Simba hata ni ya ngapi? Ni ya 4. Yaani unaambiwa uchague.
Hapo safu tatu tayari. Tumeanzia kwenye golikipa, tumekuja beki wings ya kulia na kushoto.
Kulia, kushoto, unaona mpaka hapo unaona eh? Unagundua Simba anacheza namba 4 namba 3. Yaani hata kama ukiambiwa ndio unachukua leo wote sasa, mchague mmoja, wa pili, wa tatu. Maana yake utamchagua Diarra, utakuja kipa wa Azam, utakuja mwingine. Chagua beki bora namba 2 katika timu zote hizi, utamchukua Yao Kouassi, utamchukua Mwaikenda, utakwenda wa Singida, utakuja kutafuta kwa Simba kuangalia.
Simba ya nne.
Ukija hivyo namba 3, utagundua maeneo mengi ya kikosi chao hawana nyota ambao wanaweza wakabato
Na wale ambao wanashindana nao.
timu nyingine. Sio unaenda. Kwa hiyo huo ndio uhalisia. Kwa hiyo ukiwa tunauanza msimu, hiyo ni analysis ndogo sana ambayo wala haikutaki kutumia nguvu kubwa. Nenda kwenye striker. Utagundua Yanga anaanza Yanga, anakuja Azam, anakuja Singida, ndo anakuja nani? Simba. Yaani huo ni ukweli.
Bado tayari kwenye striker tumeona.
Nenda kwenye kiungo. Si unaelewa? Kwa hiyo katika uhalisia wa kinamba na wa kitafiti, Simba ni timu ya tatu ya nne kwa ubora. Ya tatu ya
Katika zile top 4 pale.
Ya tatu ya ngapi? Ya nne. Yaani huo ndio uhalisia.
Inashika ya tatu au nne kabisa.
Ya tatu ya nne.
Kwenye ubora wa timu tatu kati ya Azam, Yanga.
Na unaona, kwa maana ya ubora wa wachezaji. Unagundua eh? Kwa hiyo ukishagundua hiyo tu wala haikupi shida kujua nani bingwa wa msimu. Wala hutaki kutumia nguvu nyingi. Yaani unaangalia tu vikosi. Na njia nyingine rahisi, chukua Simba na Yanga ziweke pale, anza kupanga first 11. Kaa peke yako chumbani. Chukua Simba, chukua Yanga, panga first 11. Peke yako, usio na mtu. Utagundua katika first 11 wa Simba utaingia wawili au watatu.
Nani na nani anaingia kwenye first 11 ya kuchanganya na wachezaji wa Yanga?
Kwa upande wa Simba mimi ukiniambia ambaye anaingia Libasse.
Libasse Gueye.
Anaingia kutokana na kile anachokifanya.
Mwingine?
Kwa mimi, si ndio? Unaweza mimi peke yake.
Ina maana kule amempiga bato nani hapo?
Wapi? Kwenye winga moja.
Kwenye upande wa Young Africa.
Atachukua winga moja. Atachukua winga moja. Sijui Atachukua winga moja.
Anamtoa nani kwako?
Yaani nitampanga winga moja. Yaani kwa saizi hapa. Hakuna mchezaji mwingine.
Hakuna. Kwa hiyo Simba, kikosi cha Simba useme utengeneze first 11 ukachanganya wa Yanga na wa Simba.
Hayupo. Yaani sasa huo, yaani huo ni ukweli. Yaani Mmoja.
Anaingia mchezaji mmoja.
Tena na wewe ndio yaani ndio hivyo unaangalia yani 50 kwa 50 hakuna.
Nafuu.
Yaani ni uhalisia. Na ninachokwambia ni kitu ambacho kipo ukweli, lakini watu kwa sababu wanapenda kutumia hisia sana. Kwa hiyo hata makelele wanayopiga sio, yani sio scientific. Yaani hayana uhalisia. Yaani ni ngumu.
Ndio unakuta inatumika nguvu, wakati mwingine hizi propaganda, lakini kiukweli timu yao haipo. Yaani hata Simba na Azam ni mbali sana.
Hivi kwako ukitazama kwa yenye sajili ambazo hizo wamesema kwamba wameongeza nguvu. Sio kama wamefanya marekebisho, sasa hivi wamesema wameongeza nguvu kwenye kikosi chao. Ipi ni big no kwako? Nasema hapa hapana, Simba. Huyu si mchezaji ambaye pengine mlibidi mseme ndio mmekuja kuongeza nguvu.
Yaani kwa wenyewe Simba, kwa wao wachezaji ni wazuri. Si unaelewa ninachokizungumza?
Wao wenyewe.
Yaani kwa timu yao wao ni nzuri. Ukikompare na timu zao nyingi, yaani kwa wao wenyewe.
Okay, Simba kwa wanajishindanisha yeye wa leo na wa jana.
Angalie mwenyewe wa jana na juzi, kuna leo ana afadhali. Lakini ukimleta kwa Azam na Yanga bado hakuna alichokifanya cha maana, hakuna.
Kwa hiyo ina maana si akisema jishindanishe na Azam ama Young Africa, Hana wachezaji wa kusema
Hamna kitu, hamna kitu. hata. Yaani hayupo aliyemsajili ambaye anaingia kikosi cha Yanga na cha Azam, hayupo hata mmoja.
Yupi ni big no kwako?
Nini?
Yaani yupi mchezaji yupi ni big no ukasema hapa hapana, sijategemea hii sajili Simba angefanya?
Kalesto.
Kalesto.
Ndio hiyo naona mimi ndio hamna kitu. Na utaniambia.
Kwa nini?
Hamna mchezaji mmoja.
Kwa ile kabisa Simba pale uongozi wa
Utaniambia na utaangalia mechi ambazo atacheza katika msimu.
Nimeona kwenye Simba Day.
Utamwangalia unless kwa sababu pengine tutumie ule undugunization ambao upo kila sehemu, lakini hamna. Mimi watu wengi unajua wanamzungumzia Doumbia.
Yeah, wanamlaumu
Hapana, mchezaji mzuri sana. Kwa mimi. Sio mchezaji mbaya.
Doumbia ni mchezaji mzuri.
Lakini anakosa service kwa sababu yeye ni mfungaji. Kazi yake ni kufunga na anaweza kufanya hiyo kazi mikimbio, lakini anakosa eneo la katikati, utulivu. Utamlaumu mechi Simba na Yanga, angefanya nini? Alipewa mpira gani? Wa maeneo gani?
Kwa hiyo hajalishwa, hajapata wale wa kumlisha.
Hajalishwa. Unajua kuna washambuliaji ambao wanakuwa ni wafungaji na kuna washambuliaji wachezaji. Vitu vitu tofauti. Unaona, kuna mtu kama Dube anacheza. Dube anacheza mchezo. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukaona, kuna wakati anaweza asikupe magoli lakini akupatia assist, unaona, akupatia dribble, unaona, akupatia labda akaja akakaba, akaja akaongeza namba katikati. Kwa hiyo ana faida nyingi ambazo zinaweza zikaenda zikaficha madhaifu alionayo ya kuweza kuscore. Lakini huyu kwa upande wa Doumbia, huyu ni mfungaji tu. Kwa hiyo kama apate service hana huduma nyingine yoyote. Kwa hiyo ili afanye vizuri ni Simba lazima wao wameukamata mchezo. Ni kama leo Haaland. Haaland ni mfungaji tu, hana kazi nyingine kiwanjani. Ikitokea Man City imekamatwa, utamuona. Huwezi kumuona. Sasa huwezi ukamlaumu kwamba kwa nini huonekani. Aina yake ndio ile. Ila tu wameamua kumtafutia mzigo kwenda kumshushia yeye. Lakini ni kwangu mimi ni mchezaji wa mzuri ukompare na wachezaji wao. Sio compare na Yanga na Azam. Sio unaelewa? Yaani sio unaelewa?
Doumbia ni mzuri lakini ukikompare na wale ambao wapo nao ana nafuu.
walikuwa nao wakina Wakina Mukwala wale wapita pita wale sio wakina nani. Huyu ni mzuri. Yeah.
Lakini Doumbia ukienda ukija
Nani yule alikuwa ni mfupi Ateba, ukikompare na wale, huyu ni mzuri.
Ukikompare na wachezaji wa Young Africa.
Afiki hata kidogo.
Doumbia.
Aingia hata mazoezini.
Hata mazoezini hapati nao.
Akafanya nini? Akae kwenye benchi asubirie. Huo ndio uhalisia.
Ina maana Doumbia angekuwa Yanga leo hata mazoezini na
Sasa siku hiyo anaondoka. Yaani hana sifa ya kuchezea Yanga au Azam. Bado.
Wamemrudisha Stephane Aziz Ki. Pengine kelele zilikuwa nyingi, sawa, alikuwa bora msimu wa 23-24, tunakumbuka MVP wa msimu, lakini pia top scorer msimu. Hakufanyi kitu huko alipoenda. Watu wengi sana wanahoji iko pengine haikuwa hawakuona sababu ya Young Africa kumrejesha hivyo. Unadhani pengine maamuzi ya Young Africa kumwachia Allan Okello na kumkaribisha Stephane Aziz Ki kwa mara nyingine wamekuwa sahihi?
Wako sahihi kwa sababu of course Azizi hakufanya vizuri kwenye timu aliyoenda kwa sababu na yenyewe ilikuwepo kwenye kipindi cha mpito na mpaka leo Wydad haijakaa vizuri. Mpaka tunapozungumza hivi hata kwenye klabu bingwa hawapo nafikiri. Ni timu ambayo imekuwa ikistruggle kwa muda mrefu, ipo katika anguko la kupambana kurudi katika ubora wake. Kwa hiyo ipo katika mazingira ambayo yako kwenye, yani wapo kwenye transition. Kwa hiyo timu iko stable, na kwa aina ya uchezaji wa Azizi anataka timu ambayo imebalance ndio uweze kumuona kutokana na aina ya uchezaji wake. Kwa hiyo hakupata game time ya kutosha ya kuweza kucheza, lakini pia ametoka ameenda Libya ambako nako ndio ligi yao wanaanza kuirudisha katika ubora, ingawaje ni ngumu. Na kwenye pia hakucheza sana, nafikiri mechi 8-9 ambazo amecheza kutoka ameenda kule, lakini na mazingira yao ya kiusalama, kisiasa bado hajakaa vizuri. Kwa hiyo huwezi kumlaumu, sawa, kwamba pengine hakuna hicho kifanya kwa sababu hakuikuta wa idadi hiyo na huko aliko kwenda hako vizuri.
Unadhani atakuwa bora kama mwanzo?
Ni kwa age yake, kwa ambacho wanacho, Ni swala yetu kuweza kuamua, kwa sababu mpira ni mchezo ambao unaamua. Ukitafuta fitness unakuwa sawa, usipotaka kucheza uchezi. Kwa hiyo ni yeye ambaye anaamua, na ambacho mimi kinanipa matumaini makubwa ni kwamba Yanga leo ikuta sio Yanga leo iacha.
Na unadhani Yanga ilikuwa inahitaji mchezaji wa aina yake?
There you are. Ukiangalia mechi kama ile ya Simba na Yanga, angekuwepo tungekuwa tunaongea mengine.
Ile dabi ya mwisho Ya juzi.
Juzi hapa.
Angekuwepo Stefan
Kwa sababu Yanga walikuwa wanakosa zile telling pass, yani zile pasi za ambazo zinazungumza za mwisho. Ukiangalia safu yao, Peter, ukimwangalia yule nani check nani check tule yule, ukimwangalia ni watu ambao wana skills kubwa kwenye monopolize space na kwenye kufunga, lakini timu ilikuwa ina struggle katikati. Nani ambaye anaweza kaenda akafanya timu ikawa ina utulivu na kuonyesha mashimo? Mudathiri anakupa lakini kwa 50%. Sio mtu ambaye unaweza akakuashua pasi za moja kwa moja, ingawa naye ana faida yake kuweza kuona mashimo yasiyoonekana akaweza kuyatumia. Max tunafahamu accuracy yake ya pasi nayo inaweza kuwa sometimes yes, sometimes makadirio yale ya pasi hivyo. Okello anachokosa na ambacho mpaka Yanga ameweza kumwacha, mimi nafikiria kuweza kuondoka, hana kasi na ni mlaini sana.
Mlaini kivipi?
Yani hana uwezo wa kupambana.
Bato za watu.
Yani kwamba ile fika mpira tunagombania. Unaweza kuona wakati mwingine Pacome, tunakumbuka. Yani unaweza kaenda ule ukamsukuma, kainuka, hivyo. Yule bado age yake na energy yake bado.
Oh, unataka kusema mwili hujambeba.
Yani anataka apate nafasi kubwa. Sasa unaweza ukawa una mwili lakini ukawa una kasi. Yani kabla mtu hajafika wewe ushaweza kuaccelerate. Sasa yeye yuko slow kidogo na bado ana kasi. Azizi yuko slow lakini ajishindie, yani kwamba anaweza akachukua mpira akaenda. Sasa iko kwa namba 10 ni kitu cha muhimu sana, sababu kuna wakati inabidi ulazimishe kutafuta njia. Azizi ana uwezo mkubwa kuweza ku close gap katikati. Okello anaweza aka close gap pembeni. Yaani ukiwa yupo katika congestion area, ana option ya kwenda mbele. Anataka apate space ndio aweze kutumia akili yake kuweza kuingia. Ndio ukiangalia mara nyingi sana alikuwa ana accelerate kutoka kulia au kushoto. Azizi anapita katikati. Kumbuka mechi ambayo Simba anakula goli 5, uliona impact ya Azizi. Yaani anachukua mpira katikati anaingia ndani. Kwa hiyo unapokuwa na washambuliaji wawili kama wale wakina Shalulile na hao wakina Cheick Toure, maana yake ni hazina kubwa kwa upande wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo experience yake na ubora wake utakwenda kuongezea kitu Yanga, lakini pia kuwafanya watengeneze uwiano na kwenda kuharibu uwiano wa opponent.
Kuna wadau walizungumza mara baada ya dabi kuisha. Dominic, sijajua wewe mtazamo wako ni upi katika hili, ama unakubaliana na haya ambayo waliyasema kwamba kama Yanga ndo ile ambayo ilicheza kwenye dabi na Simba ndo ile ambayo ilicheza na Yanga kwenye dabi, basi Yanga Africa wapewe kombe lao mapema.
Ni ukweli, iwe wala sio issue ya kupepesa macho.
Kwamba Yanga anastahili kuitwa bingwa
Yaani ni level mbili tofauti.
Oh.
Yaani unajua ni kwa sababu tu tuna juzi niliwaambia kwamba sasa hizi hatuna Kulwa na Doto. Sasa hizi tuna first born na second born.
Yaani Kulwa na Doto
Yaani ile kwamba haipo. Unajua ukisema Kulwa na Doto ni watu ambao wanashabihiana.
Yeah, wanalingana kiwango.
Sio hata kama kwenye watoto unaona wamezaliwa siku moja, wakati mmoja, hata vitu vinakuwa yani utofauti unakuwa ni mdogo. Si ndio? Lakini first born na second born ni watu wawili tofautiana. Kwa sababu Simba na Yanga ni first na second. Yanga ni Yanga, Simba ni second.
first born ni nani?
Uwezi ukawalinganisha kwa chochote sasa hizi. Yani mambo kwamba Simba, sasa watu bado mpo kwenye dhana ile ya kuamini Simba Yanga. Si unanielewa? Yaani bado mpo kwenye ile dhana. Hiyo dhana inakwenda, na niliwaambia kwamba wasipokuwa makini itafika hatua itakuwa ni kama leo Ujerumani. Ukizungumzia Bayern Munich unaweka pale, alafu unaanza kuangalia Leverkusen, unaanza Dortmund, unaona imefikia hatua hiyo. Ndiko kama Simba wasipoamka ndiko inakoendea. Yaani tutakuwa tuna Yanga alafu tunaangalia.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba Yanga sasa hivi watu watakuwa wanaikosea sana kuilinganisha na Simba.
Haiwezekaniki, yani sio sawa.
Okay.
Huu msimu ngapi anachukua bingwa Yanga?
Watano au
Wa sita. Simba mfungo mara ngapi? Kwa mara mwisho kushuhudia Simba anamfunga Yanga dakika 90 lini? Dakika 90 lini mshuhudia mfungo?
Okay. Mara mwisho ilikuwa dakika
Mara 10 na ngapi si? Hajawahi kushinda kwa mechi ya ligi. Hasa hapo kuna Simba na Yanga hapo kwa wapi? Sisi tuongee kweli. Haya kwenye makombe 10 difference. Sasa hapo kuna Doto kwa wapi?
Kwa maana Simba atafute mpinzani
mwingine, sio Yanga, sio ni kweli. Yani Simba pengine amtafute Azam, sio kweli. Yani haifanani, yani wanakuwaje hao ni maasimu au wapinzani hao
ambao hawachuani kwa kupokea.
Yani mtu ambaye amezaliwa juzi ana miaka 15 20, unawaambiaje wana upinzani hao? Yaani unamwambiaje kwamba wana upinzani wa jadi?
Kama mbabe ni huyo.
Unapigwa tano, unapigwa ngapi, unapigwa ngapi, unafungwa wewe kila siku. Hasa kuna upinzani gani wa jadi?
Hii migogoro inayoendelea kwa upande wa Simba inaweza ikawa sababu. Tumeona hata juzi Mzabuni aliibuka na challenge kwamba anataka awashushie X Factor, lakini mwisho wa siku mambo hayajawa vile ambavyo mashabiki walitamani, na sasa hivi migogoro imeibuka tena kwamba watu wanataka pesa zao. Ili jambo kwanza unalizungumziaje na unadhani ndo chanzo cha Simba kutofanya vizuri?
Siku yetu walivyotangaza ile, nafikiri walikuwa wanafanya interview kwenye radio moja hivi. Nilipoona tu ile interview nikajua ile chaka.
Chaka kivipi?
Haliwezekaniki. Hivyo wewe unajua 5 billion
Ni pesa mingi sana.
Yaani Mtanzania wa kawaida atoe shilingi 50,000 wawe 100,000. Wawe ngapi?
100,000.
100,000.
Ndio ipatikane bilioni 5.
Bilioni 5. Bilioni ngapi? 5. Kuingia uwanja 60,000 tu, kiingilio shilingi 5,000, uwanja haujai. Mpaka 5,000 kiingilio. Au tunaongea uongo? Alafu leo mtu achange 50,000.
Ila walikuwa wanatoa.
Shilingi ngapi? Kaangalia kipato chake. Mpaka sasa kwanza inalala nafikiri zile milioni 30. Sasa milioni 30 zikae siku ngapi zifike bilioni 5?
Kutokana na mambo yaliyoendelea wanasema kwamba
chochote, nisikize kwa makini. Ile ilikuwa ni namna nzuri ya kuweza kutaka kuuza jezi. Unaelewa sijui? Na mimi nina mtazamo tofauti kidogo. Of course nina heshimu sawa jitihada za mwekezaji wa jezi, huyu mtabuni wa jezi anapambana. Anapambana sana kupambana. Ninachokifikiria mimi, na mheshimu na natambua mchango wake na siwezi kubeza kwa sababu kijana wa Kitanzania ukiona anajitoa hutakiwi kuweza kubeza jitihada zake, ni kitu kikubwa. Lakini ninahisi palifanyika wrong calculation kama sio estimation kuingia kwenye biashara ya jezi. Mimi ilikuwa ningekaa na Jeruti, nahisi palitokea wrong estimations au calculations kwenye kuingia kwenye biashara ya jezi. Unajua kuna zile dhana
Kuingia biashara ya jezi au kwenye jezi za Simba?
Biashara ya jezi tu.
Jezi.
Jezi tu, ya jezi tu, yani jezi tu, jezi kama jezi. Sio Simba tu.
Unadhani anapata hasara?
Nisikilize sasa. Unajua kuna dhana zile mashabiki wa Yanga wako wangapi? Mashabiki wa Yanga wako milioni 10. Wakichangia kadi tu watu 20,000 20,000. Maana yake wakichangia watu milioni 5 tu. Sawa? Kwa mwaka Yanga anapata bilioni 20 au bilioni 10. Kuna hayo mahesabu yale ya vidole unakuwa unayapigia yani. Unaona kwamba sina ukichukua kadi tu, ukichukua labda wakiwa watu milioni 1, wakichanga shilingi 29,000, hizo labda ni bilioni 2 point ngapi au bilioni 20 ngapi? Zile unapiga za vidole zile. Lakini uhalisia huko hivyo. Leo kauliza Yanga wana wanachama wangapi leo sajili? Katika hao milioni 30 ambao unawazungumzia wewe Tanzania wapenda Yanga, kaulize kama wanafika cha 300,000. Lakini pamoja na jitihada yote inayofanyika, wakina Ibra wanapushi, engineer, kila siku wanafanya kazi, wakina Kindoki wanapita huko, ndio saa hizi nafikiri wanatafuta 200,000. Kwa miaka mingapi? Miaka si mitatu minne. Si ndio? Shilingi ngapi hiyo? Elfu ishirini na ngapi? 29 kwa mwezi. Wewe leo upate 50,000 kwa siku 5, watu 100,000. Si unanielewa ninachokizungumza? Unanielewa ninachokizungumza? Kwa hiyo sasa ukiichukulia biashara ya jezi hivyo sasa, kwamba unajua nikipata tu wanachama wa Simba milioni 5 tu wakanunua jezi 35,000 ambayo ni bei ya jumla, maana yake nikichukua milioni 1 mara 35,000 napata bei 3 kwa mfano na point 5, si ndio? Au labda napata bilioni 35. Bilioni 35 wakinunua labda milioni 2, bilioni 70. Utaona kwamba hii ni crazy business. Lakini mimi ninachokifikiria ilitakiwa kufanyika research zaidi ya hii iliyofanyika. Yani zaidi ya hii iliyofanyika ili kupata uhalisia wa kiuchumi na kuweza kurelate kati ya kipato cha watu, willing yao, changing behavior na product ulio nayo. Maana lazima uweze kulinganisha. Kuna wakati ni behavior tu, sio hela. Yaani kwa mtu mwingine anza kitu afanyi, sio kwa sababu ana hela tu, lakini hana hiyo tabia. Ni kama leo mshawishi mtu aende kiwanjani asiangalie kwenye TV. Si kwamba hana hela.
Sawa, kuhusu ni swala la X Factor.
Hilo swala hili lilikuwa linatakiwa elimu pana na siku tutaizungumza. X Factor hakuna, na niliwaambia mimi kwamba hakuna. Yaani kama umeshindwa kulitenda kina mwalimu kwa hela ndogo tu, Unaelewa? Umeshindwa Unaona, umeshindwa kumchukua mwalimu, umeshindwa kumchukua nani Peter Shalulile, sawa eh?
Amesema bilioni 1.
Unaweza kumchukua kweli pesa kwa hiyo hela hiyo?